Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, hello Tanzania, hello mwana Hasbillion. Leo bwana, tuna ugeni mzito kwa namna moja ama nyingine. Kwa wale ambao hawafahamu, kuna video, kuna picha ambazo zimetengenezwa na zinasambaa sana mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua gari la WCB. Bwana, sasa naomba niwape ukweli halisi ya kwamba kila ambacho mnakiona kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz amenunua gari hakina uhalisia kwa 100% kwa sababu tumebahatika kuwa na ambaye amehusika na ufanyaji wa vyote ambavyo mmekuwa mkiviona mitandaoni kuanzia siku ya jana, leo ndo ikazagaa zaidi, lakini pia ndani ya HB Media tulibahatika kuwashushia habari hiyo namna ambavyo imejitokeza. Leo ninaye the big boys, mtu mwenye heshima zake. Mambo ni aje? Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Karim Saidi.
Karim Saidi.
Yeah, Karim.
Bwana Karim Saidi, kuna video ambazo zimetengenezwa, kuna picha fulani hivi zinaonekana sana mitandaoni, watu wanasema Wasafi wamenunua gari, Diamond amenunua gari, wakati wewe ndio umehusika na kila kitu. By the way, hebu tueleze bwana, kile kinachoendelea mtandaoni inakuwaje kwa upande wako?
Kile kinachoendelea mitandaoni labda tuseme ni kwamba mimi ni mbunifu, umeona? Nikasema bwana kwamba nina uwezo wa kudesign rangi za magari, za mabasi, umeona? Sasa kukawa kuna huduma mpya ambayo nimeianzisha ya kudesign mpaka ndani, umeona? Kwa hiyo nikasema sasa hii huduma mpya nilikuwa nimeshaitangaza katika mabasi ya kawaida. Umeona? Kuna baadhi ya kampuni ambazo nimeshafanyia, nikawa nimewatambulishia hiyo huduma ambayo tuseme kwa sasa hivi na mwaka toka nimeweza kuitangaza, lakini bado haijakaa vizuri. Sasa nikasema sio tu kwa mabasi tu ya mikoani peke yake. Kwa nini nisiingie katika brandi zingine? Umeona? Brandi zipo nyingi, umeona? Kuna kama hivyo, kuna labda kama hiyo kuna Wasafi, umeona? Kuna Clouds, umeona? Kama hivyo kuna Simba Sports Club, umeona? Kuna Tigo, kuna Coca, kuna yani brandi zipo nyingi ambazo zinahitaji magari. Kwa nikasema kwanza ni huku kwenye mabasi nishajitahidi, nishajaribu kujitangaza, washanielewa. Nasubiri tu oda zao. Kwa sababu ngoja nijaribu nao kwenye brandi kubwa nione mapokezi yake itakuwaje. Umeona? Kwa sababu mara ya kwanza nikasema ngoja nijaribu kwenye basi ya Simba. Kama itatokea Simba wakataka kuagiza basi, huenda wakanitafuta nikifanya idea hii. Kwa sababu nikaamua nikasema ngoja nifanye idea ya basi ya Simba kwa muonekano wa nje na ndani. Kwa hiyo nikaamua kudesign zile rangi zake zile nikadesign. Baada ya hapo kudesign zile rangi nikasema ngoja nimalize na muonekano wa ndani. Kama na muonekano wa ndani. Sasa kwenye ile ya Simba nilivyo design ile ya rangi za nje ni picha ambayo tu ni 2D tuseme. Ina pande nne, inaonyesha mbele, nyuma, kushoto na kulia. Ehe. Ile picha haikuchukua ile nani, yani haikuchukua ile tuseme watu wengi sana kuipokea sana. Nikasema najua tu kwa sababu gani hawajaipokea. Kwa sababu bado ile watu wanaona kama ni kama mock up tu za watu wengine.
Yes.
Lakini nikasema ngoja sasa nimalizie huu muonekano halisi ambao utaonyesha kwamba gari litakavyokuwa, nione utakapokelewa vipi. Kwa baada ya hapo sasa nikawa nafanya taratibu zile za kumalizia ule muonekano, nikawa naonyesha hatua kwa hatua. Leo bodi bwana, leo niko hapa, umeona? Leo niko hapa, leo natengeza floor, leo natengeza city. Nilipotengeza city nikawaambia watu bwana, chagueni ipi na ipi itakayopendeza. Kwa hiyo kuna city aina mbili. Kuna moja ni city ambazo nene ambazo zinakuwa kwenye basi zinaingia 1 by 2.
Na
Ambazo mimi zinaingia kama city 32 hivi.
hiyo ni mfumo mpya kabisa inaonekana.
Yeah, ni mfumo mpya. Umeona? Alafu kuna city zingine zilikuwa city za 2 by 2 ambazo zenyewe sio pana sana, hazijachukua nafasi kubwa. Hizo zilikuwa zinaingia siti 49 mpaka 53. Inategemea na ile nafasi utakayowekea wewe.
Sasa.
Umeona? Ehe. Kwa sababu nilivyoona nikapost ile mapendekezo ya siti, watu nikaona wamependekeza bwana ile siti namba ilikuwa ni namba B. Nadhani ni B. Kuna A na B, nadhani kana A na B bwana, kati ya siti E, kwa sababu watu walikuwa washafuatilia tayari ile kazi jinsi inavyoendelea.
Umezipa nani? Umezipa mfumo la A na B.
Ehe, kwa sababu nilivyopost ile, ehe, wakasema ngoja tuchague hapa. Tuone je, ukweli mtu anafanya, kwa sababu kitu ambacho watu hawajawahi kukiona, labda naweza kusema na watu ambacho hawajawahi kukiona, hakijawahi kutokea.
Bwana.
Kwa sababu mimi ndo wa kwanza kufanya, umeona? Kwa hiyo nikasema watu wachague, watu wakachagua, nikaona wengi sana wamechagua zile nene kwa sababu umeona zina TV nyuma. Ehe, zilikuwa zina TV nyuma, TV.
Hii ilikuwa imeweka sehemu gani? Kwenye kochi?
Na yani siti kwenye kwa hivi, yani kwenye yani siti tunayoegemea wewe hii nyuma kwenye mgongo wa siti nyuma TV inakaa.
Kwenye siti au kwa
Kwa kila siti, ehe. Ile siti ya mbele kabisa inakuwa na TV yake ambayo ni fimbo hivi inasimama hivi. Kama fimbo fulani hivi au ehe, kuna kwa mtu na Kwa hiyo tunaona kapendekeza ile.
Sawa.
Sasa kasema mwenyewe nilikuwa natamani niweke hii ya 2x2, lakini kwa kuwa watu wamechagua hii, acha nifanye. Kwa sababu sasa mimi nifanye hii ya 2x2 nafanya nachotaka mimi, watu wataona bwana huyu mtu au bwana hii sio kweli. Kasema kwa nifanye kile ambacho tutachagua ili waone.
Wanaweza kusema kwamba hii kitu iliandaliwaga hii.
Andaliwaga hii. Kwa sababu ni kile utakayoichagua na mimi nifanye.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nafanya. Umeona? Sasa huku nikiendelea kufanya ile idea ya rangi ambayo nilikuwa nimeposti, watu walikuwa hawajaelewa. Kuna watu wakaniambia bwana, hebu jaribu design nyingine. Kwa sababu ilikuwa haina ile logo za Simba Simba, vichwa vya Simba Simba, nilikuwa tu na ile logo ya Simba Sports Club, ya picha za mnyama ilikuwa hakuna.
Ile picha ya mnyama.
Kwa hiyo nikafikiria ngoja nifanye nyingine. Nikafanya idea nyingine. Huku tayari nilikuwa naendelea kuliunda ile bodi, umeona? Huku siti tayari zilikuwa zishakamilika. Kwa hiyo sasa nikabadilisha nani design tena nyingine nikafanya. Umeona? Baada ya hapo sasa nilipofanya ile nikasema ngoja na hii nao ni posti. Kwa sababu hii nzuri nzuri posti, nikaposti. Umeona? Baada ya kuposti ile picha nikatulia pia, nikaona watu hii ndio nzuri.
Mwitikio.
Ehe, hii sasa ndo nzuri. Ehe, watu wasema ehe, hii sasa ndo nzuri, hii ndo nzuri. Nikasema kumbe hii ndo nzuri. Basi hii ngoja niingize katika uhalisia. Katika bodi ambayo sasa hiyo bodi nishaitengeneza kama mwezi mmoja nyuma. Ehe, hiyo ehe. Hiyo tu posia zipo, kuna baadhi nilikuwa sijazionyesha. Umeona? Kwa sasa nikawa sasa niliona watu wamekubali ile, sasa ngoja sasa acha nimalizie hii kwenye muonekano wa uhalisia. Kwa hiyo nikawa nikatengeneza ile bodi nikaiweka ikiwa yani haina stika kwenye vioo. Yaani ile rangi ipo kwenye bodi tu imeishia mle. Hata ile logo ya Simba Sports Club ilijikata, yani nusu ipo kwenye bodi, huku nusu kwenye kioo, yani bado hakuna stika. Nikaposti ile. Na wakati huo ile yenye rangi tu ya kawaida pia nikaona imesambaa kama sehemu mbili kwenye hizi peji za Simba Simba, mafans wa Simba. Ehe,
Sawa. Wale wenye nguvu nguvu fulani hivi.
ehe. Kwa hiyo akasema kumbe hii ndio imekubalika, basi ngoja nimalizie. Kwa sasa nikafanya ile muonekano wa ndani, ile bodi nilivyoitengeneza nikaja nikaiposti. Niliposti kuna watu wamekubali, lakini ile sio sana. Umeona? Nikawa navunjika moyo. Unajua bwana mtaani tena leo kuna watu wakishawaambia nini, ehe, bwana mno usikate tamaa. Umeona? Kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa kwamba yani nitakavyoposti nione majibu labda ya Mo, nione kajibu pale nice labda au idea nzuri, au nione Juma kwa sababu ana idea nzuri, umeona? Ndio nilichotegemea hivyo.
Akwambie mzee njoo tukutane huku.
Akapia hicho nayo nitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nilipoona vile mwitikio watu kaona uko chini, nikasema kwa nini sasa imekuwa hivi? Kama niache hivi au ni post na video. Kwa jamaa mmoja akanishauri akaniambia tengeza na video. Tengeza na video alafu uiposti. Uone je itakuwa hiyo, lazima utakubali, kama ananipa moyo. Nikamwambia basi sawa, ngoja nijaribu. Nikaingia kwenye tunapanga sasa location ya kurekodi ile video, lakini nikaona kwa location mimi nirekodi hapa itakuwa sio clear. Umeona? Ngoja cha kufanya hapa nifanye tu screenshot, yani video ile rekodi kwenye kompyuta.
Sawa, nimekuelewa.
Ile video. Nikarekodi ile video kwa sababu video fupi ilikuwa tu kama mbili hivi au tatu. Nikarekodi ile video, baada ya hapo nikaja nikaposti kule kwenye Instagram. Pia napo nikawa nasikiliza sasa hapa na hapa naona watajibu.
Wakati.
Nasikiliza naona hapo hola hamna kitu. Hamna kitu. Hata hamna mtu yote aloshare alifanya nini. Sasa basi kwa kuwa mbona mwitikio watu ndio umekuwa wa chini, basi acha tu, kwa sababu nishaonesha kwamba nafanya, acha tu nimalizie ili watu waone, labda huenda mwishoni ndio wakapokea vizuri. Basi nikasema ngoja nimalizie. Sasa nilichofanya sasa, ile gari ile kwenye vioo mle nikatia stika ile ya Simba, floor ndani nikaitengeneza vizuri, mbele pale nikaweka nini maneno yale ya Simba, yani nyuma ukaweka stika ya Mo, umeona. Baadaye sasa nikaituma hiyo. Umeona? Nikawa sasa nasikilizia huku nikiendelea kuandaa seat zile structure itakavyokaa mle,
Warejea watanipampu zaidi hawa.
Sasa Sasa baada ya kupost ile sasa naanza kutumia screenshot kwenye magrupu. Bwana wewe tumeiona huko kitu hicho watu wameshare. Akasema wameshare.
Kitu.
Haiwezekani, ngoja niingie. Nikaingia. Kwa hiyo nilipoingia katika ile nani pale kwenye Instagram kwenye ile search pale, kwenye ile post ambazo zimetrend pale.
Yes.
Nikawa sasa naona.
Kwenye screen ya simu la.
Nani yangu nikifungua sababu watu wananitumia. Bwana imezagaa huku, imezagaa ama si imezagaa, umeona? Nikawa naingia nikawa naona, kweli imezagaa. Sasa kilichokuwa niseme kama kimeniumiza zaidi ni kwamba imezagaa, watu wamaanisha kwamba hii ni basi mpya inakuja, kitu ambacho mimi sikukilenga. Yaani mimi nililenga wenyewe waone kabisa kwamba bwana hii ni idea.
Bwana huyu ni Karimu ametengeneza, sio basi mpya ya Simba.
Nijitahidi sana kujielezea, lakini nilishinda watu wengi sana, watu wamenizidi, wamezidi nguvu, umeona.
Hata nakuzidi nguvu mzee.
Kwa hiyo sasa hapa Nifanyaje sasa? Nikaangalia ile, nikaona imezagaazagaa vile, watu wanasema bwana basi jipya Simba itaingia kwenye dabi mwezi wa nani, tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi ile?
Ya dabi ya Simba na nani na Yanga.
Tarehe 4 ilikuwa.
Tarehe siikumbuki, lakini ni juzi juzi tu.
Ni tarehe 4. Umeona? Itaingia uwanjani tarehe 4. Umeona? Sasa nikasema imezagaa, lakini nikaja nikafurahi. Sasa nikawa naona followers sasa wakawa wanaanza kuja kwenye ile ya Simba. Wakawa wanakuja kwa speed, nikasema kweli hii imesambaa. Kama followers wanakuja hivi, comment wakawa wanakuja wadau wa Yanga, bwana tengenezeni na sisi. Lakini sasa mimi kawa target yangu sio nitengeneze kwa furahisha watu. Yaani mimi nitengeneze yani watu waone kwamba bwana labda ni biashara pia, mtu aone bwana huyu mtu anafanya kitu fulani. Sio anafanya kwa kufurahisha watu, au sio anafanya kwa ajili ya kiki. Umeona? Kwa hiyo sasa wale wa Yanga akamwambia bwana, kama nyinyi mnataka niwafanyie, leteni hela mimi niwafanyie. Sababu mimi hii nimetumia kwa ajili ya kutangaza tu biashara yangu
Na nimetumia nguvu fulani hivi mpaka inakamilika.
mpaka inakamilika. Kwa hiyo sio kitu cha rahisi rahisi, mwezi mzima au mwezi na kitu inafika. Kwa hiyo sio kitu cha rahisi rahisi. Umeona? Basi sawa bwana. Umeona? Haina shida. Kwa hiyo nikaona ya Simba imeitikiwa vizuri, ikasambaa sana, yani sana, yani nilichukua screenshot nyingi sana. Kila ninapoona imepita nachukua ili iwe kumbukumbu baadaye. Yani
Ulikuwa na posti hata kuposti kwenye account?
hii akaunti yangu
Ama ulikuwa posti? Senyewe ulikuwa posti.
yani wenyewe wamezipata kwenye akaunti yangu. Yani wengi wao wanapata kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo Instagram nikirusha tu ile watu wanaona kule. Yani nikirusha tu nachukua kupitia kule. Kwa hiyo sasa nikafurahi kwamba imesambaa, followers wamekuja, kuna watu wengine waliniulizia bwana unafanya interior designing za nyumba, bwana design magari madogo, una design logo sticker. Kuna watu walikuja wakaulizia, ngamba nafanya ko, nao nipo katika process nao. Umeona? Sasa ikaendaenda watu wakawa wanashauri, tengeneza na nani la Azam basi, Azam utapata. Wewe tengeneza tengeneza, unaweza kupata hata timu moja, umeona? Lakini sasa nikasema mimi sijalenga tu timu, mimi nimelenga brand tofauti tofauti. Kwa nini tu ni base kwenye timu? Umeona? Sasa ngoja nibadilishe. Kwa sasa nikawa na plan, nitengeneze ya nini Azam au nitengeneze ya Wasafi. Kwa hiyo tukapitisha pitisha maoni ya wadau, na bwana Wasafi ndio nani itapendeza. Nikamwambia dadangu nyumbani pale ambaye naishi naye, bwana nifanye Wasafi. Umeona? Akaniambia Wasafi, fanya Wasafi. Wasafi itakubalika sana.
Na ni vile ni timu.
Timu fulani. Na pia hiyo Wasafi kuna rafiki yangu mmoja nyumbani pale alinishauri. Kusema bwana mimi nataka nifanye kati ya Azam na Wasafi, unaonaje? Kwa sababu nafanya Wasafi. Tena fanya haraka sana Wasafi, watakubali, fanya usichelewe. Umeona? Akambia basi sawa. Kwa hiyo kifaa tumeweza posti. Akambia haina shida. Basi kwa bwana Wasafi ndio ipata nguvu, basi ngoja nifanye nini nifanye.
Fanye.
Nifanye Wasafi. Kaja kaifanya fanya sasa nikasema hii sasa hivi sitaki tena kuifanya kwamba nifanye ile alafu labda niseme eti nirushe hatua kwa hatua. Ngasa itanani kuna kitu kwa sababu gani?
Ita take time.
Ni ile unajua Tanzania ile ya Simba nilivyoifanya ilipofikia ile stage mtu anaona kabisa kwamba hili gari lakini ndani halina kitu. Anaona bwana hili gari. Mtu anaposti, anaandika, anaenda nayo hivyo hivyo, anatafuta siti basi lingine anaweka.
Anaenda nalo.
Kama zile tafuta siti za Shabibi, wameweka siti watu kabisa wamekaa wanachezea chezea.
Mbele da.
Bwana humu ndo muonekano ndani ya basi Wasafi. Kwa hiyo mimi yani nilijisikia vibaya kwa sababu mimi yangu sijamaliza. Lengo langu sijamaliza. Kwa hiyo nikaona kama amenipotezea ile nani lengo langu mimi kwa wale jamaa wamepoteza. Kwa sasa hii Wasafi pia nikifanya hivyo hivyo itakutokea yale yale. Kwa sababu ngoja hii sasa nifanye, yani nifanye kwa kimya kimya, nikimaliza tu nirushe ikiwa yenyewe imeisha, imekamilika kila kitu. Kwa mtu hata hawezi kubadilisha. Kweli nikaifanya. Kaja imekamilika sasa bwana, kuna yule jamaa wangu ambaye ndo alinishauri. Nikamwambia bwana vipi sasa mimi nataka nipost. Akamwambia bwana usipost bwana, subiri bwana, subiri subiri kwanza. Kaambia hapana mimi nitaipost. Wewe subiri, au kama inawezekana watafute wenyewe wahusika. Mbona sasa wahusika nitapata vipi? Kirahisi rahisi. Umeona? Ngoja tu nipost, ile kiposti pengine ikafikia kwa urahisi wakaniona labda kama labda huenda wakawa kwa na mpango. Kwa sababu inabidi nisubiri eti subiri mwezi wa 4, nisubiri mwezi wa 4. Katika mwezi wa 4 usubiri mwezi wa pili washaita basi ushakosa tayari. Umekaa kabisa umeona.
Umepishana.
Umepishana nao na kitu ambacho sio ni bonge la hela, ni kwamba umepishana ile kitu ambacho ulibidi uwape wale. Labda pengine labda walikuwa idea ni
Muda mwingine hata kuamsha isha zao za kutengeneza
kabisa. Na bwana acha bwana wewe usiposti. Kwanza ukiposti hata haitopata kiki, nikamwambia bwana kiki itapata. Au haitopata kiki, kiki itapata, wewe usijali kiki itapata. Haya bwana, poa. Basi kwa baada ya hapo mimi nilivyomaliza ile, maana yake kompyuta yangu mimi uwezo ule sio mkubwa sana, uwezo ni mdogo, ni wa kawaida sana. Umeona? Kwa inachukua muda mrefu sana. Yaani huo muda ambao mwezi mzima mimi nakaa sio kwa mtu ambaye mwenye kompyuta kubwa. Yaani ningeona kompyuta kubwa mimi ningekaa hata wiki mbili shamaliza.
shamaliza kitu. Sasa
Sababu kwenye huo mwezi kuna huo mwezi wa kutengeneza ile gari, kutengeneza siti, vitu vikolokolo vya ndani. Alafu sasa Kuna wiki labda kama mbili hivi au inategemea na picha utakazotaka kuzipiga. Kuna kitu kinaitwa rendering, umeona? Hii rendering inategemea na kompyuta. Kama kompyuta yako uwezo mkubwa, utarenda kwa nusu saa picha moja au dakika 5, dakika 10, lakini kwa kompyuta kama yangu mimi narenda masaa hata 12, kuna picha inafika mpaka masaa hata 25. Umeona?
Mbili tu ya siku nzima.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinanichelewesha, lakini nasema ngoja nijitahidi kwa sababu ndo kompyuta ambayo ninayo.
Unapambana nayo mpaka lakini unafanya kitu kizuri.
Napambana nayo. Umeona sasa baada hapo nikasema bwana, nikamwambia bwana mimi kesho naiposti. Haya bwana. Kaja nikaiposti ile picha. Ndio ambayo ilikuwa ni jana. Nimeposti, baada ya kuposti ile picha kwanza nikasema kwa sababu nilikuwa nishafanya designing yake ile ya rangi tu za kawaida. Muda nishafanya muda. Huku nikiendelea na ile ya kudesign mpaka ndani, kwa sababu ile ya design tu ya rangi za kawaida ile haichukui muda mrefu. Kama ni siku moja tu naimaliza ile. Kasema hii sasa nikiposti itaanza kuzagaa kabla muonekano ndani.
Unajua hata siku nzima ndugu yangu parefu.
Siku marefu kwa sababu ni kazi kubwa sana. Watu wengine wanachukua kazi rahisi lakini kazi kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa nikasema ngoja hii sitaki kuiposti sasa hivi. Hii mimi nitaiposti ilikuwa tayari na huku nishamaliza. Kwa hiyo pia ikabidi subiri, kwa hiyo kasubiri kama wiki mbili. Kasubiri wiki mbili huku nikiendelea kurenda zile picha, zile picha ambazo najua hizi ni muhimu ambazo ukizionesha zinaonekana. Umeona? Kama vile muonekano wa zile city, umeona zile TV, kamera zimekaa wapi, picha za nje. Kwa hiyo vitu vilichukua muda mrefu kidogo kama wiki mbili hivi mpaka kumaliza. Sasa baada hapo nilivyomaliza nika sasa ngoja sasa hapa ni post yote full. Kwa hiyo nikaanza ile design ya rangi. Umeona? Kwa hiyo wakati nafanya design ya rangi nimeposti huku kwenye kompyuta nilikuwa naweka watermark yani ile na ni username yangu ya Instagram pembeni ya picha huku. Umeona? Nimeweka tu. Umeona nikaweka ile nikaandika pale @KarimDesigns Projects nikaandika pale. Umeona baada ya kuandika ile kwa hiyo imekaa kama vile dakika kama 10 hivi au kama 20 hivi imekaa kabla sijaposti zile zingine. Umeona watu wakawa sasa wanaanza kuleta majibu kwa sababu kabla ya hapo nyuma kama siku 3 hivi niliwaambia vipi nishushe idea nyingine ya brand nyingine au niwaache? Wanasema shusha shusha shusha. Kaniambia shusha basi. Kwa hiyo nikakaa ndio kama hiyo siku ya tatu nikaja nikatuma sasa. Kulipotuma ile picha nikaja nikatuma na picha ya ule muonekano wa uhalisia, picha za pande zote zile za nje na ndani, kila sehemu, pande zote ambazo sehemu zile muhimu zinaonekana.
Ndio ambazo zinaonekana. Uliniambia unatumia ni 3D na 2D.
3ds Max, 2D ni ile Photoshop ambayo inaonyesha tu picha ambazo zile hazina muonekano wa kiuhalisia sana. Ni picha tu za kawaida ambazo unaweza kuzigeuza hivi ikaonekana. Lakini ile 3D gari unaigeuza, unaiangalia, unaivuta, kunaweza kuifanya mpaka ikatembea ile gari. Inatembea.
Mambo mazito hayo ndugu.
Kabisa kabisa.
Mambo ya kisomi hayo.
Hiyo China kabisa.
Tuendelee.
Umeona? Kwanza katika kufanya yote hayo mimi nikasema kwamba nifanye tu hiyo Wasafi kwa sababu nikasema nikisema nifanye mambo ya haya mpira mpira huku bwana nifanye sijui ndio kama vile nafurahisha, umeona kama najifurahisha. Kwa sababu baada ya kufanya Wasafi, kwa lengo langu lilikuwa ni kwamba niliangalia kwamba Wasafi Festival yani wakienda kwenye show zao hivi wanakuwa na ile costa ambayo niliona ni ndogo. Costa ndogo, afu wasanii ni wengi, sijui kama ni za kodi au labda ni za kwao, sijajua. Sasa sijajua kama hapana.
Miaka juu najua. Okay, sawa.
Umeona. Kwa hiyo nikasema sasa nikaangalia hawa costa zao hizi wanatumia muda mrefu sana, yani muda mrefu sana wakienda kwenye show wanatumia costa. Alafu wako wengi wanabanana mle. Ila mimi nikaona bwana, kwa nini nao nisitoe idea ya basi? Labda huenda wakawa wana mpango wa kuagiza basi. Umeona? Kwa hiyo sasa huenda mimi nitakapofanya labda wakahitaji, bwana, kwa idea yako tumeipenda, ila tunataka tuagize basi, lakini sio basi kama hilo. Tunataka basi hii, tunataka city ziwe kama hizi, hivi na hivi, kwa tutengenezee muonekano, lakini basi hii tunaolitaka sisi. Ndio nilichokitegemea hicho. Kwa sababu bwana huenda ikawa Wasafi kwa sasa ni bandi kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo nikasema huenda wakaja wakatafuta basi kubwa ili wasanii wale watakaposafiri sehemu za mbali kwenye show zao watakuwa wanakaa kwa nafasi.
Sure.
Sababu gari inachukua abiria 49. 49 imechukua.
Sana ni dereva gani wa 50 ama wa 49?
Dereva ni 50. Umeona? Nikasema hii itachukua wasanii wengi na watakaa kwa nafasi tofauti na zile costa. Umeona? Kwa target yangu kubwa ambayo ilikuwepo hiyo. Lakini sasa nakuja kushangaa sasa nikajua kwamba hii bwana kweli wataipokea kama idea. Lakini nakuja tena naona mambo ni yale yale. Nakuja nasikia bwana, oh, huku umepostiwa huku bwana gari safi.
Wao wana enjoy.
Wao wana enjoy tu. Gari mpya Wasafi bwana. Diamond anafanya kufuru, kaleta basi mpya.
Tayari.
Diamond kafanya kufuru, analeta basi mpya, anaanzisha biashara nyingine ya usafirishaji wa abiria.
Kitu ambacho hakipo na kitu ambacho mimi sikulenga kabisa kiwe kitu cha design hiyo. Mimi nilenga tu nionyeshe tu idea zangu waone, labda sio tu kwa Wasafi peke yake, brand ziko nyingi, labda huenda wakahitaji pia. Umeona? Na sio tu mabasi peke yake, kuna magari ya aina nyingi. Yaani magari karibia aina yote nafanya. Karibia yote. Ya maana ni ya brand yoyote, ya magari ya brand yoyote nafanya. Ya, kama hivyo. Sawa, ile pale ya Simba wakati yani sikujua nilikuwa najitangaza tangaza vile nafanya tu mabasi tu ya kawaida.
Ule mwanzo.
Ehe. Kwa hiyo ile mtaani pale unajua bwana nini tena majirani jirani tena bwana, jaribu na ya Simba bwana. Unaweza mwaka kuita. Umeona kuna mama mmoja pale nyumbani pale anaitwa nani? Aisha Kidoti au Okti Kidoti. Umeona? Huyu mama wa Simba Simba hivi. Alinishauri bwana fanya Simba. Sasa nikamwambia sawa, lakini nikafikiria sasa kafanya pakini hata isina nani yani ile sio na mwitikio na kama vile bwana anaweza katuma afu hata asipokee au bwana labda kaibiwa hata nisijulikane kabisa kama nimefanya.
Isiwe na mwitikio
Kwa hiyo nikaa yani sikuifuatilia sana ile wazo lake. Nilikaa kama miezi 5 hivi.
bwana ishasa.
Ndio nikaja nishasahau kabisa sasa. Lakini bwana kama kweli idea nikifanya kwa sababu niliona kupitia kuna jamaa mmoja nimeona Instagram, yani nilipita katika page ile ya Mo Mohamed Dewji. Nilipitia mle nikaangalia huyu Mo yani kwa vijana ni anasupport vipi vijana, nikaangalia angalia nikaona wenye vipaji vipaji, nikaona haswa ni wachoraji choraji. Nikaona kuna mmoja kamposti ni mchoraji, kamchora picha yake.
Akiwa amemchora.
Ehe, kamchora picha, akamtagi pale. Umeona, baada ya kumtagi mimi nikaingia kwa yule jamaa nikamfuata. Bwana imekuaje? Ehe. Mo vipi ulivyochora? Akasema mimi nilichora tu wala sina nini, mimi nilichora, baada ya kuchora nikaposti nikamtagi. Akavutiwa nayo, akaipenda, akahitaji nimpelekee.
Akaipenda.
Ah, sasa akasema kwa nini sana mimi idea yangu ya Simba nisifanye? Ehe, labda huenda nayo akaipokea. Umeona? Sasa ile baada ya kuifanya ndio mapokezi yakaja tofauti, wakaja wakapokea tu mashabiki. Watu wakaja wakapokea tu mashabiki.
Garage fulani.
Lakini sasa yani sikukata tamaa, nikasema ngoja tu nifikirie na brand zingine, brand gani ambazo nifanye.
Ah, okay.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.